One day kwa kina bwanangu alipoteza watu 17 siku moja. Na before hour tulikuwa tumezika mpaka wamefika watu 28.
Na wakati ulikuja nini ilifanyika?
Mchungaji alinifanyia deliverance. Kunifanyia deliverance, aliniambia hiyo ni roho ya kifo na ni altar, ni madhabahu. Yeah.
Okay.
Yule mtu ambaye ameitwa na mwanadamu, Mungu mwenyewe ndiye amemdirect akamuita.
Kwa hivyo anafaa kuwa na wakati mwingi sana na Mungu kwa sababu yeye ameitwa na Mungu. Unlike huyu ameitwa na mwanadamu, anafaa asikize pia sana huyu mwanadamu ndiye anampea directions.
Ampe direction.
Right.
What inspired you to be a praise and worship?
Okay, thank you. Mostly kitu ilini inspire to be a praise and worship, it was si kusukumwa kufanya hiyo kitu, inatoka inside.
The first challenge was from my sister, my blood sister. Akaniambia wewe hata hauwezi imba. Wachana na hii maneno, ingia kikundi kingine kama security ama ushering, na uache kujisumbua na mambo mingi ya praise and worship. Iliniumiza moyo, hata nikasikia ni kama nitaasha shash. Moja nikaambiwa juu hakukuwa na waimbaji, nikaambiwa ni lead praise. Nilikuwa nimepanga nyimbo vizuri, nikaimba wimbo ya kwanza, hizo zingine zikapotea. Nikasomo hiyo kwanza ndio ilinivunja moyo zaidi. Nikaona yenyewe nafaa kuwa usher ama security.
Welcome to our program, Behind the Pulpit. I'm your host, Mrs. Joyce Wonder. Na leo niko na wageni kwa studio. Karibu sana to my left.
I am Pastor Susan, and I'm grateful to Mom because of inviting me niwe katika wakati kama huu, ndio tunene na nyinyi hapo nje, na tunajua ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Amen. Before deliverance kuna kuwaga na roho ambayo iko ndani yako, na hiyo roho ndio inashughulikiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ndio inatolewa, alafu unawekwa roho ingine mzuri ambayo ni roho itakupatia matumaini na itakupatia matunda.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Rebecca, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo niko na furaha kwa ajili ya kipindi hiki ambacho nimekaribishwa na ninaamini mtabarikiwa.
Huyu mama aliweka mwanawe kwa magoti, maana alikuwa ni kitu cha dhamana, na Mungu akaruhusu tu huyo mwana akafa. Kwa sababu gani? Kuna kitu alifanya hapo mbele, ndio nataka tuangalie. Hiyo kitu ya dhamana imekufa. Mpendwa, nimekuja na suluhisho, nimekuja na jibu.
We want to speak about pastoral ministry in ladies. The challenge na vile wamekuwa wakifanya huduma japo ni wanawake. Tutakuwa tunaongea vitu kama hizo. Tunaingia kwa swali ya kwanza. Pastor Rebecca.
Yes.
How do you understand woman pastor in the ministry?
Kulingana na mimi vile naweza nikaelewa being a woman in a ministry. Kukua mama katika huduma, kitu ya kwanza naelewa ni mwito.
Yes.
Na ni Mungu amekuaminia hiyo kwa sababu ya uongozi katika kiroho, spiritual leadership.
Yes.
Mungu amekuaminia hiyo kama mama na amekuweka hapo na sababu akijua unaweza.
Yes.
Ukiwa mama, kwa hivyo kama uko kwa huduma na wewe ni mama, unajiaminia imetoka kwa Mungu. Na ukiangalia maandiko Galatians 3:28 inasema there is neither a male nor female but we are one in Jesus Christ. Hiyo bado maandiko inatupea nguvu kama mama kwa huduma. Unajua sisi zote katika Kristo Yesu, sisi ni kitu kimoja.
Ni kitu moja, yes.
Umeitwa kwa huduma, kama wewe ni pastor, kama mama, Usijidharau kuwa mama.
Mm-hmm.
Jua hiyo ni Mungu amekuaminia hiyo na amekuweka hapo kwa ajili ya uongozi, to empower, to preach, for guidance.
Mm. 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 Mm.
Mungu amekuaminia hiyo yote.
Mm-hmm.
Imetoka mbinguni.
Mm-hmm.
Ni leadership ambayo Mungu amekuaminia na amekuweka hapo.
Mm. Mm.
Haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni mwanaume.
Mm. Mm-hmm.
Maandiko imetuambia kwa Yesu Kristo ni kitu kimoja tu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Galatians, okay.
Yes.
Right. Thank you so much. Pastor Susan, what led you to be a pastor or a pastoress?
Ni kwa sababu kuna hiyo hali ya mwito.
Mm. Mm.
Na kama mtu amepata mwito,
Mm.
inafika kwamba umepelekana na Mungu katika safari yako ya wokovu, na umefika mahali ya kwamba unasikia umefika kiwango unaweza kutumika.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo mwito sasa ikiingia, inafika mahali ambapo unasikia hata kama wewe ni mwanamke,
Mm. Mm.
unasikia hiyo mwito vile umepata hiyo mwito, unasikia msukumo kwa roho yako ya kwamba lazima ukue ya kwamba utafanya, kwa sababu ni mwito.
Mm. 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 Mm.
Mwito si kama kazi ya kuajiriwa.
Mm. Mm-hmm.
Mwito ni kitu inatokananga ndani ya roho ya mtu.
Mm.
Na ikiwa hiyo kitu imetoka ndani ya roho, utaifanya ukiwa na kitu tunaita passion, au kitu unasikia kuna kitu kinakusukuma huko ndani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Na haijalishi kama kutakuwa na hali ya upinzani.
Mm-hmm.
Inafika wakati unasikia you are out for it, na utaenda na utaifanya.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Na kwa sababu uko na hiyo, naye Mungu ana back, he backs you. Na unakuta ya kwamba utafanya na utafaulu tu kwa sababu umeitikia, naye Mungu anakuback.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo naweza sema.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Twende kwako Rebecca. Were there any confirmation that you are called in the ministry?
Kile naweza nikasema kwa wito wangu ambao nimetumika mpaka kwa sasa, kuna hali unaweza ukapitia kwa maisha, ama issue ikakupata tu kitu fulani, na ukiangalia mizizi yake uone ni kama haiko.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama nikikurudisha kwa ushuhuda wangu, mimi kuna ugonjwa ilinisumbua sana, ambao ni asma.
Mm-hmm. Mm. Ni ugonjwa gani hiyo?
Ilinisumbua miaka mingi tangu nizaliwe na mama yangu.
Mm. Mm-hmm.
Naweza sema hiyo imenichangia kwa huu wito wangu, kwa sababu nilikuwa naenda naambiwa niangalie watu wa ukoo, ni nani alikuwa na hiyo ugonjwa.
Mm. Mm-hmm.
Na mimi nikiangalia kwetu haijawahi kuwa.
Yes. Mm-hmm.
Ndio sasa nikaangalia maisha yangu, nikaangalia hii ugonjwa kwa nini imenisumbua, mpaka sasa nikaingia kwa kanisa, nikalelewa, nikafunzwa, nikaona ni kama kulikuwa na kitu nyuma yake ambao sikujua, ambao ndio ilinisukumia mpaka nikaingia.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Kwa hivyo kuna vitu mtu anapitia pale nje na zinamuita kwa mwito.
Hivyo ndivyo naweza eleza hivi. Ndio.
Labda ni magonjwa, labda unasumbuana na mume, ndoa, yani kuna kitu behind it.
Yes.
Ndio sasa unakuja una discover that ni mwito ulikuwa unakusukuma, ama unapitia hali fulani kwa maisha, kumbe hii ni mwito ilikuwa inakusukuma.
Behind it. Ndio.
Unapitia hali ngumu ili ukuje kujidiscover niko na kitu. Na lazima mtu I don't know, ni kama sijui kama ni kwa watu wote. Lazima upitie mambo ili ukiongelesha watu uwe unaongea through experience.
Iwe kuna kitu unaweza sema.
Yes.
Uambie mtu mimi nilipitia hii hali na Mungu amenitoa.
Mm-hmm.
Kama mimi nikisimama nitawaambia Mungu aliniponya, nilikuwa mgonjwa miaka mingi na Mungu akanitoa.
Mm-hmm. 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 Kwa hivyo mwito wako sana unaongea kuhusu God who heals because ume experience that.
Kwa sababu niliponywa kwa hiyo ugonjwa ambao nilikuwa naambiwa ni kama haiwezi pona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nikienda hospitali naambiwa niangalie watu wa ukoo.
Mm-hmm.
Na nikiangalia mababu, nikiangalia shosho, nikiangalia maanti, hakuna mwenye alikuwa na hiyo ugonjwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa vile nilikuja nikafunzwa, nikawekwa kwa mafunzo, nikaona hii ni kama iko nyuma ya mwito.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna kitu Mungu anataka nipitishe kwa wengi.
Mm-hmm.
Niwaambie Mungu anaweza, Mungu anaponya, hiyo hali si ngumu, Mungu anaiondoanga.
Mm-hmm. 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 Wakati umeingia deep kwa hii mwito, hiyo ugonjwa imeondoka.
Kabisa.
Mm.
Nilipona kabisa, situmiangi madawa, siendangi hospitali, sidungwi mashindano, nilikuwa natumia mainela, situmiangi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Vile niliingia tu kwa mwito na nikaanza kutumika, nilipona kabisa.
Mm-hmm. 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 So that is one of the confirmation that kulikuwa na mwito ndani yako.
Hiyo ni confirmation ambayo kulikuwa na kitu cha Mungu ndani ambacho sasa kilikuja kikachipuka.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Although kuna watu wengine mtu anasema nilisikia sauti, nilikuwa nasikia kusukumwa, kama wengine napatanga unasikia mtu anasema nilikuwa nahubiri kwa gari tu, naingia kwa gari, Nikipata watu wawili nasikia kuongea nao. Kwa hivyo unaweza itwa in a different.
Kile naelewa, mwito ni tofauti. Unaweza ukaongeleshwa kwa ndoto. Ukisikiza wachungaji wengi utasikia mimi nililetewa mahubiri kwa ndoto, nililetewa verse moja kwa ndoto. Mimi utapata kuna mwingine ametolewa kwa wizi, alikuwa mwizi sugu na sasa aibi. Utapata kuna mwingine alitolewa kwa labda alikuwa msherati, sasa afanyi. Kwa hivyo mwito, vile naelewa mimi, mwito ni tofauti. Utapata kila mchungaji kuna vile yeye aliitwa.
Right. Mwito ni tofauti. Usiseme yako utakuwa mgonjwa. Mwingine useme kuna hali ngumu utapitia. Kuna wengine they are called very soft na inategemea, lakini yote ni mwito. Twende kwako Pastor Susan. Tell us some of the challenges as a pastoress.
One, tumetokana from an African culture. Na kutokana na African culture, saa ingine unakuta ya kwamba kuwa a leader au kuongoza, hata kuongoza kikundi ya watu au hata uongozi wowote ule, ukiwa mwanamke, na katika kila jambo ambalo liko kubwa, au kama mwito tuseme, unajua mwito ni kitu kikubwa, kuna kuwa na kitu tunaita resistant. Na hapo sasa ndio mtu anatakiwa ainuke juu ya hiyo expectation ya watu. Watu wanaangalia, wakikuangalia wanaona kwa mtazamo wao, you are a woman, you should not be able maybe to preach, or you should not be able to, huwezi simamia kanisa. Lakini now we are also living in a developed country. Things have changed, mambo imebadilika, na hata technology imebadilika, na hatuwezi kuishi na wakati ule wa zamani. Sasa itatubidi tu tufike mahali we align ourselves, tuingiane na kisasa. Kisasa ni nini? Ni people, women are being empowered. Women are growing. They are not the women of the last century, the century where they could not be able to speak before men. Women can even lead. They can even help people. Women can teach. Women can even direct. The way things have and the way things have reached, or the way things have changed, women can be leaders today. And so I would say, even if the challenge is there, you would rise above the challenge and be able to fight back that resistance and be able to go beyond, because it is a call. And I said a call, it is a force. Ni kitu kiko ndani na kinakupush. Na if we read in Judges chapter 5, I think verses 20, it's talking about a lady there called Deborah, who was there during the time of Israelites. Na alisimama kama woman that time. And she was able to lead the Israelites mpaka wakaweza kushinda adui. So even today, we can have women, and women can lead, and women can help the society, and women can lead a critical role in the society. That's what I can say.
Wow. So women are not limited. Kama we ni mwanamke pale, kuna sehemu fulani unashikilia, stand. Hizi si zile nyakati wanawake walikuwa wanaambiwa nyamazeni. We can do better. Tunaweza simama kama Deborah. Wanaume, wanawake, watu wa Israeli walikuwa wamevunjika moyo, but this woman stood up na akaongea mpaka wanaume wenyewe wakapata nguvu. So we have power. Japo Biblia inatuita a weak vessel, but bado ndani yetu we are strong inside. To add on that, unaweza sema nini upande wa challenge, Rebecca?
Kile naweza ongeza hapo kwa challenges, kuna lack of representation and mentorship. Kama wewe mwanamke, kuna vile, labda niongelee kwa mavazi. Kuna vile utajirepresent mbele ya watu. Lazima uvae mavazi vizuri. Hiyo ni challenge nyingine kwa mama ambao unapata inaweza ikakuangusha, ama ukapata vile umejibeba haina utukufu. Unapata representation ya wewe kuwa mama kwa huduma ina matter sana. Vile utajipeleka mbele ya watu, vile utaenda umevalia, vile utaenda uwaongoze, vile utachanguana kama ni kupeana roles kwa katika huduma. Unapata inakuchallenge sana kama mama. Na kwa hiyo kile naweza nikasema, unapata ukiwa mama, Unajihusisha na wachungaji wengine wa mama. Unasoma, unaangalia vile wanavalia, vile wanajirepresent kwa watu, vile wanaongoza huduma zao. Sasa unapata hizo seminar zinakusaidia. Unajua vile utajipresent na vile utaongoza huduma yako.
Well, tuongelelee mambo ya challenge pale kwa nyumba yako. Unapata is your family supporting you ama inakupinga?
Kile naweza sema ukiwa pastor mchungaji na we ni mama, inakupasa unakuwa kuna ile bidii unatia juu unapata uko na bwana na uko na watoto. Unapata kwa huduma lazima hizo vitu zote ubalance. Ingine inatusaidia sana ni kukaa kwa maombi. Inapata ile maono umeleta ama ile maoni uko nayo ndio huyu bwana akusupport. Na unapata hata kuvunja moyo kwa kile unaendeleza.
Unapata anakuwa supportive.
Akuwe supportive.
Okay.
Kwa hivyo lazima ukae kwa maombi, lazima kitu ingine uone ni yeye Bwana kwa hiyo ndoa.
Oh, wow.
Ile heshima yake unampea.
Kwa hivyo vile hapa unaambia wanaume simameni, kaeni, sio vile utafanya.
Sio Sio vile utafanya huko kwa nyumba.
Okay.
Ukifika kwa nyumba unajua huyu ndiye mume kwa nyumba, ndiye bwana na ndiye kichwa. Unajua unampea ile heshima yake. Na kwa kufanya hiyo utapata yeye ni very supportive. Atakushika mkono, atakusaidia. Ukileta maono unaona mnapelekana pamoja kwa sababu ile heshima yake ulimpea na bado kwa maombi haujalengea. Juu unajua ni wewe uko na mwito. Unaweza pata challenge zingine unapitia, yeye hapitii. Ni wewe uko na mwito, ni wewe utaletewa message na ni wewe unafaa uende ukaideliver. Sasa lazima ukue kwa maombi sana na heshima yake umpe, ndio naye akusupport.
Right. Huduma ya wanawake inakuwa ngumu kwa sababu vile hapa kwa kanisa ama kwa huduma unapeleka wanaume wale wengine mbio, unataka nyumbani uende upeleke mume wako mbio. Hiyo huduma itakuwa ngumu sana, na huyo mwanaume will not be able to believe in you. So lazima unyenyekee, utii, ndio aweze kujua kweli uko na mwito, kwa sababu mahali kuna mwito lazima kuwe na character, na character moja ni hiyo kunyenyekea, kuona huyu ni mume wangu, si mshirika. Vile unaoperate hapa nyumbani si vile unakuja kuoperate kwa huduma ama kwa kanisa. You balance these things. Na twende kwa swali lingine hapo tukiendelea tu vizuri. Pastor Susan, how are you able to balance between the ministry and ongelelea kwa personal issue?
With the balancing ministry and also my personal life, because the personal life have to go along together with the ministry, because you cannot give yourself at you be 100% in the ministry. You have to be divided. You must be in the ministry, yes, but also in your own personal life, you also have time, even for yourself. Because I see there are maybe some preachers, you find they are ever in the ministry, in the ministry, in the ministry. You know, the body is not a machine. It's not a computer. It will need some rest. It will need also some time to break.
Yes.
And just have also some time for yourself. So here you have to find out some time also for yourself. And even for your own personal life. You see whether you are also, you also, as far as you are growing on this side of the ministry, also your own personal life, you should also be able to see you are also growing. Because there are people who are carried away by the ministry until they are carried away completely. Even their own personal life, they don't have time for themselves.
Wameisahau, wameineglect.
They have neglected. And it's not also healthy. So it's good to balance, get to have the ministry. Yes, you are called. Yes, you have a call, but you also have your own life to live. So you should be able to balance so that you have time for yourself and you also have time for the ministry.
Wow. Rebecca, tuongelelee kuhusu family. Ongelelea hapo, yeye ameongelelea personal life, ongelelea family. Vile una balance.
Kulingana na mimi vile na balance familia yangu na huduma, unapata na create time yangu ya huduma na time yangu ya nyumba.
Jamii, yeah.
Ndio bado watanihitaji niwashughulikie, na bado nitahitajika kwa huduma, nijue vile nitagrow. Nitahitajika niombe, nisome Biblia, nifunge, na bado kwa nyumba nahitajika nifue, nishughulike mambo yote ya nyumba. Sasa utapata Kama mimi kuna siku nimejitegea hii nitafanya hivi na kuna wakati wa hii ndio niweze kubalance hiyo mambo yote mawili.
So
Unajitengea nafasi. Unajua hii ni masaa ni ya kuomba, hii masaa ni ya kupika, hii masaa ni ya kufua, hii masaa nitasoma Biblia. Unajibalance ndio hiyo mambo yote iende kwa pamoja.
Nimeona wachungaji wengi wanawake hawana ndoa. I think ni ile ana ama oh.
Anaegemea upande moja. Anaegemea huduma sana, anasahau nyumba bado inamhitaji. Na ndio sababu niliongelea kuhusu heshima. Wakati umetumika kwa madhabahu, ukifika kwa nyumba, utoe ile heshima. Yule mume ataona ufai, ataona umemdharau, ataona hujampea ile nafasi yake kuwa mume. Sasa unapata hiyo zinachangia sana ndoa kuvunjika. Unapata ile mamlaka ulitumia kwa madhabahu, unataka uitumie kwa nyumba. Hiyo inavunja ndoa sana.
Na ujue pale kwa madhabahu uko under the influence of the Holy Spirit.
Yes.
Uko under another influence. So pale kwa nyumba ni utoe hizo vitu zote, ukue mke sasa.
Ukue mke, ukue mama ya watoto, ukue wewe ndio shingo, ujue kuna kichwa.
Si ufike kwa nyumba uanze kucommand mume. Kneel down.
Hiyo haiwezekani.
Amkeni.
Piga makofi.
Unawatupia moto, unawatupia moto wakikukosea.
Hiyo ni ngumu.
You will fail, right?
Utafail ndoa.
Utafail. So ni balance hizi vitu zote. Kama wewe ni pastor mwanamke, you balance the family, your personal life. Kama ni gym uende, kwa sababu utaweza kusimama utoe mapepo na mwili iko weak.
Yes.
You eat healthy. Ukae maisha ambayo si ati unasimama simama mbele ya watu unaanza kuanguka. Ni nini na si roho.
Lazima ukule balanced diet.
Umeacha mwili ikakuwa weak.
Kuwa dhaifu.
So we have to balance. Na swali lingine tukiendelea, what is your leadership style in the ministry?
I said it's a call. And being a call, I would talk about servanthood. Where about like the way we have Moses and we have got Joshua. Joshua was a servant of Moses. And Jesus Christ himself, when he came, he left the throne and he came down. And he humbled himself to the point of death. That's what the Bible tells us. And he became a servant. And there is one time Jesus washed his disciples the feet. And why he washed the disciples' feet, he was portraying servanthood. So if you lead the church of God in a spirit of servanthood, you'll be able to win many, to be able to be a role model. They'll be able to copy. Those that you are leading, they'll be able to copy from you. They'll be able to learn from you. And they'll be able to go alongside with you. Because you live by an example and you live as a servant. You will not be a boss. You will not be the one, I am the one who is saying. I am the one who is talking. I am, I am. No. It shall be servanthood, whereby you can be able even to serve others, even when, like the way Jesus had to wash the disciples' feet. That was a very high level of humility. Because being Jesus, being the one who have come to save us, but have decided now to come a level, the lowest level, to wash the feet of the disciples.
To come a level,
So if you are able, if we are really going to win and we are going to be effective in leadership, we shall have to be servants. That is what I would say.
Na wale wanawake pale wanasikia wako na mwito, go to seminars, usiingie tu hapo vitu zifail, kwa sababu watu wamesema wameitwa kama wanawake na vitu zimefail. Kama ni marriage imefail, kama ni familia uelewani na watu, juu sasa unataka kuenda kama ni kwa familia yenu unataka kuenda kudictate watu. No, no, no. Unaingia kwa level ya kunyenyekea zaidi ili ukaweze kuwin hawa watu ama hii familia ama hata hii huduma. Unaingia kwa level ya kunyenyekea zaidi na zaidi. Tunaendelea vizuri na tunashukuru Mungu. Rebecca, how do you stay refreshed and connected to God?
Kitu ya kwanza, ukiwa mchungaji lazima ukae kwa maombi.
Maombi ni kitu ambayo nitasema kama ndio kitu ya kwanza ya kutilia mkazo. Lazima ukae kwa maombi sana. Lazima ukae kwa kusoma neno. Na kitu kingine, lazima ujitenge na mambo mingi. Ujitenge na uovu. Kama ni hii unaona itakuchafua, jitenge kabisa. Usome Biblia, uombe na kujitenga na uovu. Hiyo itakusaidia ukae ukiwa fresh, ukae ukiwa umeunganika na ukae kwa hiyo neema ya kutumika.
Kwa hivyo juu sisi wanawake sisi ndio tunaanguka kwa mtego wa kujichafua.
Yes.
Namaanisha nini? Tunaingia kwa masengenyo, tunaingia kwa vitu hazieleweki.
Ndio.
So ili ustay connected, kuna kujitenga.
Kuna kujitenga ndio uweze kutumika.
Hiyo.
Na ukiangalia kwa, nikikurudisha nyuma kwa challenges, unapata wanawake wanaumianga sana emotionally. Utapata wakati umeingia kwa mambo mingi, utakwazwa, utaumia. Na ndio upone, wanawake upona polepole. Si kama wanaume usahau haraka.
Right.
Unapata uliumizwa emotionally na kuitoa si rahisi, na wewe unafaa utumike.
Kwa hivyo badala hii mambo yote na unajua utaenda kutumika, you separate yourself, yeah.
Jitenge. Jitenge, uombe na usome Biblia. Hiyo itakusaidia. Ndio usiumizwe.
Ustay connected, ustay refreshed. Yes, to add on that, Pastor Susan, unaweza ongezea nini?
It is very important mtu kuwa anaweza sikia Mungu, kwa sababu mtu ambaye anasikiaga Mungu ataweza kujua hata wakati mtego anategewa, akiwa amewekewa a trap, huyo mtu ataweza kujua hata kama ni huko kanisani ambao labda ninafanya kazi, ninawahubiria. If you are sensitive in the spirit, you'll be able to know ni mahali gani mtego unaweza ingilia ili ya kwamba niangushwe au nikuwe ya kwamba nimetoka
Ama utolewe kwa mafuta.
au nimetolewa kwa mafuta. If you remain sensitive in the spirit, you will always be able to know. And the spirit will always warn you. He will give you a warning and he will tell you, don't do that, or don't follow that line, or don't do this and this, or follow this is the way. Pale ukisoma pale Isaiah 30, I think verses 20 to 21, inaongea juu ya vile utasikia Roho wa Mungu akikuambia hii ndio njia utakayofuata. Kwa hivyo always be sensitive in the spirit and you'll be able to win and you will never fall just like that. Utaanguka tu hivyo. You'll be always be able to be sensitive. And when you are sensitive, you'll be able to know what to do. That's what I can say.
Pastor Rebecca, how are you able to handle opposition and criticism when you're around gender roles?
Yes. Vile naweza pata nguvu za kushinda hiyo, kwanza ni maandiko. Kwa sababu nikisoma maandiko hiyo Galatians 3:28 imesema there is neither male nor a female, but we are one in Jesus Christ. Hiyo bado inanitia nguvu. Katika ufalme hakuna mwanamke wala mwanaume.
Yes.
Mungu ako na uwezo wa kuwatumia nyote. Ingine inanitia nguvu ni wanawake waliokuwa kwa Biblia ambao walijiamini na wakaona wanaweza. Kama vile Pastor Susan ameongelelea kuhusu huyu nabii ambaye alikuwa anaitwa Deborah. Deborah alijiamini, akaongoza wana wa Israeli vitani kwa kiroho, akiwapea unabii, akajiamini kwa hiyo vita ambayo ilikuwa inaendelea kwa wana wa Israeli. Na bado nikiangalia Esther, hiyo naongelea point ya kujiamini, kile Mungu ameweka ndani yako kinawezekana na unaweza ukakifanya. Wakati Hamani alitoa hiyo himizo Mordekai aweze kuuawa, Esther alisimama kwa nafasi na akajiamini. Akasema ataingia kwa ile nyumba ya mfalme kinyume na sheria, hata ingawa alikuwa mwanamke. Aliamua na akaona inawezekana. Kwa hivyo ukiwa mama ndio uweze kushinda hizi vita zote, uweze kushinda hiyo kudharauliwa kwa kuwa wewe ni mama na unatumika. Kitu ya kwanza maandiko itakusaidia, na kitu ingine ni hiyo kujiamini. Unaamini kama Mungu ameniweka hapa itawezekana. Kama iliwezekana kwa Deborah, kwangu itawezekana. Kama wakati wa Esther iliwezekana, hata kwangu itawezekana.
What is your vision for women in the ministry?
What I would say, the vision for women in the ministry. There is a saying which we used to say in school that if you educate a woman, you educate the whole generation.
The whole generation. Yes.
Ile maono naweza kuwa niko nayo kwa women au wadada kanisani, naweza sema because what we need most is empowerment, ndio tuweze kuwapea mabawa ya kuweza kuinuka, watoke from that level ya kusikiaga wao tu ni wanawake, wasikuwe wakifikiria they are just there to maybe to give birth alone. No, they have something beyond that. God looks at them as vessels who can be used. And it's not just giving birth. Giving birth is just part of it, but there's something beyond there. So we should be in a position to empower them spiritually until they also grow and they come to a level of wanafika kiwango ambacho wataweza hata ongoza. Wanafika kiwango ambacho wataweza kuwa, they can have even help, they can also help others outside there in the community. We come out from the four walls, just in the church, but they will be able to go, because if they are leaders, they will be able to reach even there where they are staying. They will be able to reach people there. And I would say, if we have empowered women, then we have got a society which is strong. That's what I would say.
Rebecca, how do you support women in the ministry?
Vile naweza nikawaunga mkono, kitu ya kwanza ni through encouragement, kuwatia moyo. Unapata kile kitu mwanamke amefanya kwa huduma, umemtia moyo ndio apate ile nguvu ya kuifanya zaidi. Point nyingine ni kuvalue kile amefanya. Hiyo kitu amefanya, unamuonyesha enyewe alistahili aifanye. Ukivalue hiyo kazi yake, unapata amejitoa zaidi. Na point nyingine ni kumpenda. Hata maandiko inasema, ukiangalia upande wa ndoa, mwanaume amepewa amri ya kupenda mke wake. Hata kwa huduma, wakati umependa, kama ni mama, ni position ameingia, ukimuonyesha tu upendo, unampeanga ile jukumu, Umewin spirit yake.
Umewin spirit yake. Umewin heart yake.
Umewin kila kitu.
Yes.
Utapata hiyo kazi ameifanya na roho moja. Bora we umeipenda vile amefanya, umevalue kile amefanya, na umemtia moyo kwa kile alifanya.
Na umemuonyesha unaweza.
Umemuonyesha anaweza na kile amefanya kinastahili. Sasa kupitia kwa hiyo unapata umemjenga na umesupport kile kiko ndani yake. Umekisupport sasa kiweze kukua.
Atapata nguvu za kufanya hilo jambo zaidi na zaidi.
Zaidi. Ndio.
Lakini wakipingwa wanasikia wamekatakatwa, wamevunjika.
Unasikia umemvunja moyo, utapata amejitenga tu, hata hataki. Lakini ukimpenda, umuonyeshe anastahili na umtie nguvu, hiyo ni weakness ya wamama. Ukimuonyesha hiyo, unapata amejitoa kabisa kwa huduma. Ameingia kabisa na anakuwa supportive sana.
Tunaenda kwako, Pastor Susan. How do you interpret key scriptures about women in leadership?
Now, there's a scripture there in the book of Timothy. It talks about women, the way they should be silent in the church. But you see, the true doctrine of Christ, you cannot major on one scripture or one verse alone. You are supposed to look at the other verses. Read the other parts of the Bible so that you can also see whether there were women who used to be leaders or who used to do the work of God. So it is very important that even when we look at the Bible, if you read there in Acts chapter 1, I think verses 8, it's talking about the Holy Spirit. When the Holy Spirit came upon the apostles, upon the disciples. And we know that even after that, the work of the Holy Spirit continued. And the Spirit is not just filling the men alone. Women are also filled.
Filled. Yes, and they are there.
So if we talk about the work of the ministry, or if we talk the work of God, it's not just for men alone. Because even women, they are also spirit-filled. They can be led of the Spirit. I gave an example of Deborah in the book of Judges 5:20. And yes, even in Galatians 3:28, the Bible says again, neither male nor female, but we are all the same in Christ Jesus. That qualifies us then as women to be able to work And to be ministers in the kingdom. I think I have communicated.
Pastor Rebecca, what has surprised you most in the ministry? Uko na hiyo kitu moja ili Yes.
Kilinishangaza. Kile kimenishangaza sana kwa huduma ya kuwa mama ni vile Mungu anatumia wamama.
Tell us.
Nilikuwa nadhani kwa kuhubiri, kufanya deliverance, hiyo ni kazi ambayo Mungu ameaminia wachungaji wanaume. Lakini nimekuja kujua wamama wanaweza wakahubiri, wamama wanaweza wakangoa mapepo, wamama wanaweza wakafanya mambo mingi katika huduma. Hiyo ni kitu ambayo imenishangaza sana.
Endelea.
Ukiangalia kwa mfano wale wachungaji ambao wametumika sana kwa mama, kuna huyu Catherine Nkrumah. Alitumika sana, alitenda mambo mingi, alitumika kwa deliverance, kwa kufunza, kwa kuponya. Hiyo ni jambo ambalo la kushangaza na linanitia nguvu sana.
Na ni nini hiyo kwa huduma unafanyanga bila kusukumwa, yani unapenda tu?
Kile naweza sema napenda ni utapata kama mchungaji kuna yule ako juu yako. Utapata mimi napenda sana mafunzo. Kusoma Biblia na kujifunza na kufunza. Hizo point najifunza sana.
One by one.
Hiyo napenda. Kwa sababu ya kile nimepandiwa na vile nimefunzwa. Napenda kusoma neno, nijifunze na nifunze. Hiyo napenda sana.
Kwa hivyo unapenda hiyo area ya teaching. You love it most.
Hiyo napenda sana. Kile nimekuja kujua,
Lakini unajua pia teaching pia by itself pia ni deliverance. Kwa sababu through knowledge tunafunguka.
Ukiwa mchungaji huwezi ukasimama tu na ukaita tu maroho ukaanza kungoa mapepo. Utapata huyo mchungaji amefunza, amewaingiza kwa neno, akufunze maroho ni nini na vile kwa nini inaingia mtu na jinsi ya kutoa.
Akufunze maroho ni nini? Kwa nini naingia mtu?
Ndio sasa kutoka hapo utapata sasa ameingia kwa deliverance. Sasa mimi napenda hiyo kwanza nijifunze, nijue. Ndio sasa nikijua hiyo ingine itafuata.
Utajua ita flow. Unawezaje kuhandle kama mwanamke spiritual burnout?
Okay.
How do you handle it?
Vile naweza sema, vile naweza handle spiritual burnout. Most of the times I can listen to music. Can go maybe just in my own private life, even at my house. I just open up music, I listen. I listen to music. I listen. You know, music is like medicine.
Yes, music is life.
Music, in fact, it is medicine.
Yes.
So you find that that burnout, if it was so much in me, after I'm listening to that music, it carries away.
You are relieved.
But it is Christian music, not just any music. So it must be Christian music. So I'll listen, and then that burnout will continue going away, going away, going away. And by the time I'm done, it will have gone. And I'm completely fresh again. And I can even now start, I can preach again. I can even lead, I can prepare a sermon, and I can preach again. Yeah. Also, I have my spiritual father, whom I am in touch with. And I know when he speaks a word, me, I have a lot of faith in him. If he just speaks a word, it is enough. So I'll just maybe call him, talk to him, tell him I have this burnout. And I know the time you say, I decree that burnout is gone. Yeah, I just take it. And I run with that word. And the burnout goes. You know, it is by faith. You receive these things and it happens. I know what I'm saying. I know it happens. Yeah.
Rebecca, tukiendelea kumalizia, what is the greatest lesson you have learned in the ministry?
Lile funzo ambayo nimejifunza katika huduma kama mama, nimejifunza kuwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Na Mungu anaweza akakutumia. So long as wewe umejiamini na unajua ni Mungu amekuitia hii wito. Mimi nimejifunza kuwa Mungu anaweza akakutumia despite what, whether wewe ni mama, either wewe ni mwanaume, so long as wewe umejiamini, kila kitu kitakuwa shwari.
Kwa hivyo hakuna kitu haiwezekani.
Hakuna kitu iwezekani kwa Mungu.
Pastor Susan, what legacy do you hope to leave in the ministry?
Yes. You know, in the Bible, we have different women that left a legacy. We have one who used to make garments.
Alikuwa anashonea watu nini manguo. Dorcas. She was called Dorcas.
Dorcas, yeah.
And the time she passed on, people really cried because of what she had done. Na I thank God that if you have an impact, if you have something that you have done, an impact to the people of God, that thing will always come back to you. For example, if you have been helping people who are in need, people who are desperate, because in my life, I know I have ever even paid school fees for children who had no school fees. I have chipped in, gotten into my pocket, and I have paid for them. The previous places where I have been, in different churches. And those people, they have always remembered. So you can choose to help the needy. And you help them until you leave a mark. Because if you educate a child who had no school fees and that child was to drop out of school, and that child was able to go up to maybe university level and was able to finish the education and got a job, that person, even if you go or you depart, you leave the world and you go to that other world where you always know we shall go, you have left a legacy. So I believe in helping the needy. Helping the needy. I know it has a touch and the heart of God in it. Yeah.
Wow, great, great. Tukiendelea kumalizia, Pastor Rebecca, what is that one advice you can give to a woman that who feels that she is called?
Kile naweza mwambia mwanamke ambaye anasikia ako na wito, ile advice naweza nikampea, I remain. Kuna kitu Pastor Susan alisema, kukua kwa roho sana ndio Mungu aweze akamuongelesha. Kama ni attack, unajua Mungu amesha kupea tahadhari. Kwa hivyo ukiwa mhuduma mwanamke, lazima ukae kwa maombi, lazima uwe mtu wa kujitenga, lazima uwe mtu wa kusoma neno na mtu wa kufunga na kuomba. Hiyo ni ile advice ambayo naweza nikapea mama ambaye ni mchungaji ambaye anasikia ako na wito.
Right. We have had a great time with these women of God, and we have shared a lot, their journey, their story, and it has been so encouraging, and I thank God for them. So as a women leader, stay positive, stay encouraged, stay brave, and you can win. You can make it. It is not easy living in this current world and leading, but stay positive and God will help you. Just a reminder, God calls and equips. I'm your host, Mrs. Joyce Wonder, behind the pulpit. Bye-bye.